Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitakuletea namna ya kuweza kuhide notification unapokuwa either umetumiwa message, umeweka screen lock, kwa hiyo unakuta message zako zile mtu yeyote anaweza akasoma. Kwa leo nitakuletea njia ya kuweza kuzuia message zile zisiweze kusomwa kwenye simu aina ya Android. Kama hujafuatilia tutorial zangu, hii ni tutorial ya pili nilishatengeneza katika iPhone. Leo nimeleta katika mfumo wa Android kutokana na watu wengi wamesema wanatumia Android. Kwa hiyo nimeona ni vyema kuweza kutengeneza ya Android ili kila mtu aweze kuhide au aweze kuzuia, atengeneze privacy. Tunaposema privacy, sio kila message inatumwa, hata kama kuna lock mtu anakuwa na uwezo wa kuisoma. Inatakiwa message inakuwa privacy, muda mwingine ni vitu vya privacy ili kuweza kuepuka migogoro, ili kuweza kuweka vitu vyako personal. Kwa hiyo bila kupoteza wakati nitakuja kwenye setting ya simu yangu, then nikishafika kwenye setting nitakwenda sehemu ilikoandikwa notification. Nitaenda kwenye notification, then baada ya hapo nikifika kwenye notification nitashuka uwanja wa chini kabisa, kuna sehemu imeandikwa notification bracket lock screen. Kwa hiyo nitakachokifanya nitabonyeza kwenye notification bracket lock screen. Baada ya hapo nitakuja, utaona kama unavyoona hapa kuna sehemu imeandikwa hide content. Hiyo sehemu ambako ilikoandikwa hide content ndo nitakayoitumia mimi. Hii sehemu hapa iliyoandikwa hide content, hii sehemu ndo nitakayoitumia kuweza kuiturn on. Lazima iwe turned on ili kuweza kuhakikisha ina hide zile content inapokuwa simu yangu nimeilock, yani inapokuwa imeingia password, notification kama message zikiingia zinakuwa ziko hided. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye sehemu ilikoandikwa hii hide content, then after that nitakachokifanya nitatakiwa kuiturn on hii notification. Kwa hiyo nitakachokifanya nitai turn on hii notification, nitai turn on hii notification, yes, yeah. Nitai turn on hii notification. Kufikia hapo message yangu yoyote ile itakayoingia itakuwa imezuiliwa, itakuwa haiwezi kuweza kuwa interfered. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuturn on notification. Asante sana.